Yaani majeruhi wawili walikuwa katika gari.
Okay. Yeye kwenye pikipiki
Lakini ni wa pikipiki ni mmoja. Shuhuda wa ajali hiyo Joseph Stefano amesema, na mnukuu sasa, amesema mimi nilikuwa mbele ya aliyegongwa na gari na kufariki. Hili gari lilikuwa linakuja kwa nyuma kasi sana, hatukujua lilikuwa na shida gani, lakini baada ya kufika hapo lilimgonga huyu aliyekuwa na pikipiki kwa nyuma na kumtupa kwenye mtaro, na gari kugonga nguzo za taa za barabarani na likaangukia kwenye mtaro pia. Mimi sikuathirika chochote maana nilikuwa mbele kidogo, ila tukio lote nimelishuhudia.
alinukuliwa akisema hivyo.
Alinukuliwa akisema hivyo.
Flora, mimi nadhani kwamba ishu ya ajali kuna kila sababu serikali na vyombo vya usalama kuchukua hatua za tuseme hatua, tukisema hatua za haraka na za umakini zaidi, na yani kwamba bado changamoto ya ajali tunayo sana.
Mimi naona wafanye semina kwa madereva wote.
Ishafanya semina, wamerudishwa mpaka shule pale NIT, lakini bado changamoto ipo.
Irudiwe tena. Irudiwe tena. Semina hiyo yani semina isifanyike mara moja tu, iwe inafanya watenge labda baada ya mwaka mmoja ifanyike almost mara mbili hivi ili kuweza kusaidia watu.
Hapana. Yaani hilo unasema wewe, unaweza kusema wewe hayo yote yashafanyika mpaka pale Mbezi alianza Ubungo.
Ndio.
Basi kabla halijaondoka linafanyia ukaguzi asubuhi kuona kwamba linaweza kuhimili masafa marefu. Hayo yote jeshi la polisi lishafanya, lakini unakuta kwamba changamoto sasa wanavyofika huko barabarani, kuna zile ligi zao zile kwamba nani hawahi kufika. Si unaona kuna mkoa gani sijui wale basi nawe kufika wanamwagiwa maji. Umeelewa? Kwa hiyo hizo kutoka kwamba hizi ajali ni bado sana, na hizi gari za serikali hizi, gari za halmashauri pia nazo pia changamoto sana, kwa sababu wale unajua hawalipi fine, hawalipi yani, hata ukimpiga fine anachukua kile chetu, gari si la serikali, jeshi la polisi si la serikali, umeelewa? Kwa hiyo unakuta wale madereva hawajali, na ndio maana pia hata nao pia ni chanzo pia ajali nyingi pia zinatokea kutokana na wao wenyewe wanakuwa chanzo kikuu.
Oh.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kuna kila sababu serikali, jeshi la polisi ambao ni serikali hao pia wadau wengine kushirikiana kwa pamoja, yani ikiwezekana kuwe na mjadala wa taifa kwamba nini kifanyike ili basi ajali ziweze kudhibitiwa, hata kama kupunguzwa. Yani ukiangalia ndani ya miezi mitatu hii, ukiangalia ajali ni nyingi za mabasi, magari madogo, bodaboda, yani ajali ni nyingi sana ndani ya miezi hii mitatu.
Ndio.
Yeah.
Lakini mfano wa mabasi ambayo yaliweza kusababisha ajali yameshatolewa mfano tayari. Yamestopishwa. Si ndivyo?
Yale ni New Force.
Ehe, ni New Force.
No, sio alistopishwa moja kwa moja yasifanye safari. Mabasi yale yalistopishwa kusafiri usiku kutoka saa 9, kwamba ratiba ikapanguliwa kutoka saa 9 iliyopangwa mwanzo ikaletwa saa 12 asubuhi.
Kusafiri usiku. Saa 12.
Umeshanielewa? Kwa hiyo bado hivyo changamoto.
Lakini mwendo kidogo umepungua tofauti na unajua ndani ya mwezi mmoja New Force ilifululiza zaidi ya mara tatu kupata ajali.
Mara 5 mwezi mmoja ilikuwa mara ajali 5 zilipata kampuni ya New Force.
Ajali 5 za basi moja, za kampuni moja. Na baadaye ikabidi sasa kampuni hiyo ipigwe mara kwanza yani yenyewe kwanza ilipigwa stop.
Yeah.
Kuna mabasi 50 na kitu kama sio 50 60 na kitu ya kampuni hiyo ambayo 58 yamestopishwa safari, alafu yakapunguziwa muda wa kusafiri, yakawekewa kuanzia saa 12 alfajiri tofauti na saa 9.
Kama 58 hivi nafikiri.
Na hiyo ndo chanzo cha kusababisha mabasi mengi ambayo yanatoka Dar es Salaam kwenda mkoani kupunguziwa muda zaidi, maana mwanzo yaliruhusiwa kusafiri masaa 24. Kwa hiyo na zile safari za usiku zikaruhusiwa. Lakini kwa sasa hivi kuna baadhi ya mabasi safari za usiku hazipo.
Mwanzo yalikuwa kuanzia saa 9 unaweza kutoka. Kwanza mwanzo ilianza saa 11 akaja saa 9 usiku unaweza kusafiri, baadaye wakasema masaa 24 kwamba wanaruhusiwa. Sasa hii sijajue hiyo ya masaa 24 ni official imeshaanza au bado, lakini walisema kwamba kuruhusiwa masaa 24 kusafiri. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu kuwe na mjadala wa taifa kwa ajili ya kujadili nini kifanyike ili ajali ziweze kupungua ama zitoweke kabisa. Vinginevyo bado tuna kazi ya ziada.
Twende katika habari nyingine.
Bwana, sakata la DP World bado kala moto.
Bado linaendelea.
Naona ya wadau mbalimbali wabunge wanaendelea kupiga chapuo kwamba bandari tuwekeze, tuwape wawekezaji. Mbunge wa Ukonga Jerry Silaa ameongea na waandishi wa habari. Tukamsikilize yeye alichoongea ni nini kuhusiana na World DP World.
DP World.
Yeah. Hebu tukamsikilize Jerry Silaa anasemaje kuhusiana na uwekezaji wa hiyo bandari.
Nafsishwa? Does the port? Jibu ni hapana. Jibu ni no. Hakuna mpango wowote wa kubinafsisha bandari, wala ile iga ukiisoma article 1 mpaka mwisho, mpaka kwenye appendix, hakuna eneo lolote bandari inaenda kubinafsishwa. Ndio maana nasema Kiswahili kimetindikiwa maneno. IGA inaenda kujenga msingi wa kwenda kuingia kwenye mikataba ya concession. Sasa concession Kiswahili chake ni nini? Nitaachia wataalamu wa Kiswahili. Sasa concession agreement ni mikataba labda niseme ya uendeshaji au ya ukodishaji. Swali linakuja, je, concession hizi ndio mara ya kwanza? Jibu lake, leo ukienda uwanja wa ndege wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam, uwanja ule unamilikiwa na serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege, Tanzania Airport Authority. Lakini ukienda kuangalia operations za uwanja zinafanywa na TAA? Jibu ni hapana. Utamkuta sekta binafsi. Nani? Swissport yuko pale. Utamkuta sekta binafsi. Nani? NAS yuko pale. Wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi ya handling. Akija abiria watamfanyia boarding pass, watachukua mzigo wake, watauweka stika, wataupakia kwenye ndege, watasafisha ndege, watashusha abiria, watashusha mizigo. Swali linakuja, je, pale uwanja wa ndege masuala ya ulinzi na usalama yanasimamiwa na nani? Yanasimamiwa na serikali chini ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Pale airport polisi wapo na kiko kituo cha polisi cha uwanja wa ndege. Basi tumezaliwa huko, tumekulia huko, tunashinda huko. Masuala ya usalama yapo.
Umemsikiliza mbunge wa Ukonga Jerry Silaa anazungumzia kuhusiana na wale ambao wanapinga bandari kuwekeza kwa DP World. Mimi nadhani mimi mtazamo wangu kuhusiana na hii issue, wanaopinga wanahoja na pia wanaokubaliana pia wanahoja.
Wanaoja.
Kikubwa zaidi elimu itolewe. Kwa nini hawa wanapinga na hawa wanakubaliana? Wanaendelea kuelimisha jamii, lakini inaonekana bado somo ni gumu, kwamba spidi ya kuelimisha iwe kubwa zaidi ili wananchi wengi waelewe umuhimu wa uwekezaji utakao kufanywa na serikali dhidi ya serikali ya Dubai, DP World. Vinginevyo bado tunaona wanasheria wana hoja zao pia, wanachambua mkataba pia, na hata kama kwa mujibu wa serikali mkataba bado haujasainiwa.
Ndio.
Sawa eh? Bunge walipitisha mazungumzo yaweze kufanyika, lakini sio kusaini mkataba. Sawa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, hata ule mkataba utakapokubaliana kwamba wakasaini mkataba, ni vyema pia kushirikisha hata wanasheria ambao hawako serikalini. Hata kama sio wote, hata kama jopo litateuliwa kwamba wapitie waone mkataba, kwamba usije ukatufunga sisi, kwamba uwe umebalance kote kote, yani kila mmoja anufaike. Hiyo ndio kubwa. Lakini all in all sisi tunaungana na serikali kwamba waweke wawekezaji, kwa sababu sisi kwenye kuendesha ni kala moto, hatuwezi. Lakini huo wawekezaji tuwape, lakini kwa mkataba ambao utakubalika vizuri. Mimi sijaona mkataba, kwa hiyo sitaki kuingia sana ndani.
Nimekaa na kuangalia Fadhili nisikie utasemaje kwamba umeona mkataba.
Hapana.
Umejishtukia mwenyewe.
Yeah.
Basi tuendelee na habari nyingine katika kipengele cha chai ya moto, ambapo wizi umeanza upya katika kuvunja nyumba na kuingia na kupola mali ambazo zipo ndani ya nyumba, hususani wilaya ya Kigamboni. Majuzi kuna watu ambao walikamatwa almaarufu wanajulikana kwa kuvunja maduka na kuweza kuchukua vitu vyenye thamani katika maduka hayo. Lakini Kigamboni wamekamata vitu katika operation iliyoanza kusaka jijini Dar es Salaam na kukamata baadhi ya vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 30 ambazo zikiwemo TV, laptop na vitu vingine mbalimbali. Fadhili, unanisikia?
Nakupata kabisa.
Walipata vizuri? Sasa tuangalie jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limefanikiwa kukamata TV, redio, laptop zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 30 ambazo wahalifu waliziiba maeneo ya Kigamboni na tayari vitu hivyo vimetambuliwa na wamiliki wake. Kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema ukamataji huo ulifanyika kutokana na operesheni kali iliyoendeshwa usiku na mchana katika wilaya zote za Dar es Salaam. Muliro amesema operesheni hii maalum imeanza Juni 12 na mpaka sasa mwezi mmoja katika operesheni hii kali, baadhi ya watu wamesalimisha silaha maeneo ya Chamazi. Fadhili, si unakaa Chamazi?
Yeah.
Niambie huko kunaona mmesalimisha silaha.
Kama wamesalimisha ni vizuri zaidi.
Maana huko Chamazi hamna matukio yoyote ambayo yanatokea ya kiuhalifu.
Matukio Dar es Salaam, kuna sehemu ambayo inakosa matukio. Dar es Salaam hii kuna kuzidiana tu.
Kwa sababu nilivyoanza kuongea, sikiza Fadhili, nilivyoanza kuongea umeinamisha kichwa chini. Kwa hiyo ulivyosikia neno Chamazi ukainua kichwa. Ndio maana ikabidi nikupoint Chamazi vipi Fadhili, kuna kitu gani ambacho kimeendelea?
Chamazi ni shwari tu.
Ni shwari.
Ni shwari kabisa.
Ni shwari.
Baada ya serikali kukamata wahalifu na wao kurudisha silaha, basi sasa hivi ni shwari, tunalala vizuri.
Lakini Kigamboni kuna wahalifu ambao wamekamatwa, wale wahalifu sugu ambao matukio yoyote yakitokea ya kiujambazi kabisa wanajulikana. Yaani wanapelekwaga vituo vya serikali vya polisi, then wanarudishwa majumbani. Sasa hao wana tabia hiyo, either wana point watu wengine wa mtaa mwingine wanakuja wanafanya, yani wao wanakuwa kama vile mabosi. Lakini wamekamatwa, akati wanahojiwa mwanzo wamekataa kwamba sio wao. Lakini kwa sababu wanakuambia serikali na mkono mrefu, wakachukuliwa wakapelekwa ndani. Sasa kule ndo wataenda sasa kutoa maelezo vizuri kama ni kweli.
Baada ya kupata kifinyo cha nguvu.
Baada
Juzi bwana Rashidi Hassan mzee ameibiwa simu.
Ameibiwa simu.
Hiyo story alikuwa ananipa. Ameibiwa simu nyumbani kwao kukaa huko. Baadaye sasa asubuhi, yani alfajiri ili aje kazini hapa, yuko bafuni, watu wamekata dirisha wakachukua simu. Sasa katika asubuhi kaja kuja kuangalia ule mkato, kuna jamaa naona naye pia ni naye ana mambo hayo naye wa kuiba iba nyumba.
Kwa hiyo mkato ule unajulikana.
Alivyoangalia akasema huu mkato huu wa mtu fulani huu, wanajua yani kwa mtu akikata dirisha anajua huyu aliyokata ni fulani.
Ni fulani.
Kwa hiyo jamaa kweli yule wakaenda kwa polisi kukamatwa, hayupo, mke wake akakamatwa. Unaona? Kwa hiyo sasa yani hapo point yangu ni nini? Kwamba uwizi ulivyoshamili, alafu sasa mkato. Yaani uwizi unajuanaje ule mkato kukata?
Ndio maana nakwambia kuna yule mtu ambaye anafanya
Yaani mtu mwizi anachukua kozi ya style ya kukata. Yaani kila mtu anakuwa na icon yake kwamba hii ukiona yani logo katika mkato.
Kwamba anakuwa ana kitu fulani.
Kampuni zina logo. Mfano sisi tuna logo yetu hapa ya Big Bros, sawa? Sasa najiuliza hata wao pia katika ule mkato wao wa kuiba wana logo yao style, ukikata una hii ni logo yako, nembo yako kwamba mkato huu fulani huu.
Wana logo yao kwamba hii logo ni ya mtu fulani. Ni fulani.
Yeah.
Na ndio maana nimekuambia kule Kigamboni kwetu wakati wameiba walipointiwa direct kwamba wizi huu wa maduka, wizi huu wa kuvamia nyumba kwenda kuchukua vitu ni akina fulani. Kwa hiyo wakapointiwa wale.
Fulani.
Akati wanaulizwa wakakataa.
Yeah.
Lakini kwa sababu serikali ina mkono mrefu ikawachukua ikawapeleka ndani kwa maelezo zaidi. Lakini ikabaini kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefichwa katika wilaya hiyo ya Kigamboni vyenye thamani zaidi ya milioni 30.
I see.
Ambazo kuna TV, kuna nini, kuna laptop na sabufa zile kwa special kwa ajili ya muziki. Vote vimekamatwa, lakini wamiliki wameshapatikana kwa sababu wameshavitambua vitu vyao.
Okay. Sawa sawa. Haya, tukaangalia habari nyingine ambayo inahusu waziri mkuu. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kassim Majaliwa.
Wakufunzi wa somo la hisabati kutoka vyuo vya ualimu wa serikali wamepatiwa mafunzo kazini juu ya ufundishaji ili kuwapa mbinu bora na mahiri za kufundishia somo hilo kwa kutumia TEHAMA. Akifungua mafunzo hayo mkoa wa Morogoro, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia, Profesa Caroline Nombo amesema mafunzo hayo yanalenga pia kuwapa uwezo wakufunzi kuwawezesha wakufunzi kuwezeshana kumudu somo hilo hususani kwa njia ya mtandao kupitia kituo cha umahiri cha hisabati kilichopo katika chuo cha ualimu Morogoro ambacho ni mahususi kwa hudumia wakufunzi na walimu wa somo hilo hapa nchini. Amesema kuwa changamoto ya uanzishaji ufundishaji wa somo la hisabati na kuwafanya wanafunzi kupenda somo hilo, na ndio maana serikali imefanya mafunzo kwa wakufunzi ili kuwapa mbinu za kufundisha kwa kutumia TEHAMA ili kuvutia wanafunzi kupenda kusoma. Umeelewa?
Mm.
Anasema kwamba mbinu mpya ya ufundishaji somo la hisabati kwa kutumia TEHAMA.
Tehama. Mhm.
TEHAMA ni teknolojia ya mawasiliano, habari na mawasiliano, bila shaka ndio iko hivyo.
Mm.
Sisi wenyewe hapa tuko kama tuko chini ya TEHAMA yani.
Mm.
Sasa kwa unafundisha hisabati, unajua hakuna somo ambalo watu tulikuwa tunalala mbele kama hisabati, eh?
Wewe wakati uko shule ya msingi au sekondari, ulikuwa wakati mwalimu anafundisha hisabati, wewe ulikuwa wapi? Yaani kwamba unatoka nje ya darasa, unakaa unamsikiliza afu anakupoint kujibu swali au anakupoint ukafanye kazi pale ubaoni alafu hujui chochote.
Hapana. Yaani unaona kwamba yani ardhi ipasuke afu uzame pale.
Kwa sababu
Mimi bwana nikwambie kitu kimoja. Shule ya msingi sikuwahi kukimbia somo.
Ukuwahi kukimbia.
Ila sekondari somo ambalo nilikuwa nalikimbia somo moja.
Mm. Somo gani?
Somo linaitwa biology.
Tupo wenyewe.
Na lile somo mimi niliacha kuandika notes nikiwa form 2.
Mm. Mhm.
Ile topic sisi tulisoma form 1 mpaka form 2 ilikuwa hatujaimaliza, inaitwa classification, naikumbuka sana.
Mm. Mm.
Ile topic mimi ndio ilinikimbiza somo la biology.
Mhm.
Ni topic ambayo ni ndefu, kwanza ni ndefu.
Mm.
Kwa hiyo unajua somo la biology na ile topic ni ndefu, afu ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile mimi ilinikimbiza nikaacha kuandika notes mpaka namaliza form 4. Biology siingii wala si nikiingia kwa bahati mbaya akikuandika, yani nisha nikacheta tamaa, staki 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 yani.
Mm. Twende kwenye somo la hesabu. Ufaulu wako ambao unasema yani hii alama nimeipata nimefaulu zaidi. Ulikuwa unapata alama ngapi?
Mimi hisabati sikuwa bingwa sana hisabati, lakini pia sikuwa kwamba mdhaifu sana kwenye somo la hisabati.
Mm, mm. Mhm.
Mimi namshukuru Mungu hisabati niko katikati. Yaani kwa mfano sasa, okay, mfano sekondari hisabati nimefaulu sana.
Mm. Mm.
Napata 70, 65, 75, 78 hivyo yani.
Mm.
Yaani kwenye B nilikuwa nacheza kwenye B serious, nakwambia kweli.
Fadhili ya kweli hayo? Na kunongoneza. Ya kweli hayo?
Kweli kabisa. Mimi sikudanganya.
Bana Fadhili bana.
Mimi nimesema biology ni kwa mimi na mimi biology hata nikwambia niko na fail na fail kweli yani.
Subiri nikupe story yangu ya hisabati.
Mhm.
Mhm. Nakumbuka nilikuwa form 4 katika sekondari fulani wilayani Kahama.
Mm. Mm. Mm.
Pale kuna mwalimu alikuwa anatufundisha ni wa kike. Kwanza alikuwa alianza wa kiume.
Mm.
Sikufichi nilikuwa napenda hesabu.
Mhm.
Alianza wa kiume. Nilikuwa nasoma wanaita art commercial.
Mhm.
Nilikuwa nasoma biashara. Kwenye mahesabu huko ndo nilikuwa naenda.
Mm.
Huyo mwalimu alivyokuja mwanzo alikuwa anafundisha vizuri, kwa hiyo hesabu mimi nikifaulu sana katika wasichana nilikuwa naongoza. Yaani nikifaulu sana na 65.
Mhm. Wewe endelea kutudanganya tu, eh?
Serious Fadhili.
Ndio unaongoza.
Nikifeli sana ninaongoza kwa upande wa wasichana. Sijasema wote, kwa upande wa wasichana nina 65.
Okay. Aha.
Ikaja mwalimu akaja, alifanya makosa fulani, akaitwa mwalimu wa kike. Mpaka leo namkumbuka, anaitwa Adija.
Mm.
Yule mwalimu hata afundishe akiwa anasema kwamba nawagaia bablish darasani. Fadhili napita huku natoka huku. Alafu mwalimu alikuwa na kitu kimoja. Anafundisha yeye, akimaliza anaandika swali ubaoni, ananipoint. Alikuwa anapenda kuniita, haya Lugongo toka mbele.
Mm. Mhm.
Kuna siku kaniita Lugongo toka mbele, nikaenda. Fadhili, hesabu wanasaisha njia.
Mm.
Ya pale kwenye jibu ndo unakosa.
Mm.
Nilifanya hata sijui ile njia nimefanyaje, alafu ananiambia nielezee. Maelezo na njia, sikiza, maelezo na njia vitu viwili tofauti.
Jibu sahihi, tofauti. Mm.
Lakini jibu nilipatia, shida ipo kwenye njia.
Njia kwenye njia ulipataje mpaka ukafika hapo?
Nilipataje? Alafu darasa zima linakuangalia. Na kipindi hicho wakati amehamia mwalimu Adija, nikifaulu sana hesabu nina 30.
Bado ulikuwa unaongoza au kuna wengine walikuwa wanaongoza?
Hapana, yani hapo sasa, yani hapo sasa.
Yaani kama alikuwa anakufelisha yani.
Yeah, kama alikuwa anifalisha mpaka kafikia hatua nikasema bora yule mwalimu wa kiume arudishwe. Mpaka babangu akaamua kunipeleka tuition, akamkabidhi kwa mwalimu akasema huyu mfundishe hesabu. Babangu alikuwa anapenda sana nije kuwa mwanasayansi. Ndio kitu ambacho alikuwa anapenda.
Lakini umeangukia kwenye maiki.
Hii kwenye mic ni langu, lakini somo ambalo nilikuwa nalikimbia, Fadhili mwalimu akifundisha mimi naenda form 4C. Nakumbuka sisi kuna madarasa mawili.
Mm.
Kuna A na B, C hamna. Alafu kuna D ambalo ndo wale wanasoma masomo 7.
Mm.
Kwa hiyo C lilikuwa hakuna C. Nakumbuka mwalimu wa biology akiingia alikuwa anaitwa Jina limetoka kidogo. Nilikuwa naenda chooni mpaka anamaliza kufanya kipindi, afu mimi narudi darasani. Nilikuwa sipendi sana hilo somo. Alafu nikifaulu sana biology kiukweli nina 40.
No. Hongera.
Asante.
Haya, tuendelee tena, tuangalie habari nyingine.
Habari nyingine Fadhili, tuje katika upande wa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro ambaye ni Amiri Mkalipa. Amesema Rais wa Tanzania Dr. Samia amekubali kuidhinisha shilingi bilioni 11 kwa ajili ya kuwalipa fidia watu ambao walivamia eneo la uwanja wa ndege KIA ambalo linamilikiwa na serikali na kujenga nyumba za kuishi na mashamba, ambapo wataanza kulipwa fedha hizo kuanzia mwezi huu. Yaani ni kama vile haijakaa sawa kwamba walivamia alafu ndo walipwe fidia. Unanisikia Fadhili?
Na kuelewa kwamba mtu amevamia eneo ambalo alimuhusu, kwaje alipwe?
Inakuwaje alipwe? Sasa hao ni wakazi ambao walivamia.
Yaani eneo sio la kwako.
Sio watu ambao umefikiria wewe, ni wakazi.
Sasa bado hata wakazi, manake mtu si ana eneo lake, ni mkazi wa pale, anaenda kwenye ardhi ya mtu ambaye sio ya kwake.
Ndio.
Au unamaanisha nini? Yaani mtu alivamia, sijaelewa. Mtu kavamia afu analipwa fidia.
Ngoja niendelee.
Wewe umevamia eneo langu mimi, unalipwaje fidia?
Ngoja niendelee, tutaelewa. DC Mkalipa amesema licha ya wananchi hao kuvamia eneo hilo, lakini Rais Samia ameona sio vizuri kuwaondoa bila kuwalipa fidia itakayowasaidia kupata makazi mapya na kuendeleza maisha yao. Mpaka sasa wananchi hao hawajaondolewa, wanasubiri fidia hadi wakilipwa wataondoka.
Hapo sasa nimeelewa kwamba ile ni kama ile fidia ni huruma tu.
Hapo sasa umeelewa. Fidia yenye huruma.
Kwamba pamoja na makosa aliyofanya lakini wameona tusiondoe hivi hivi, hebu tuwape kidogo.
Tuwape fidia.
Okay, tuendelee.
Mkalipa amesema hayo Julai 12 mwaka huu wakati akiwasilisha utekelezaji wa ilani ya CCM wilayani humo kwa mwaka wa fedha 2022 hadi 2023, ambapo amemshukuru Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha za maendeleo alizowaidhinisha ikiwemo fedha za miradi wa maji shilingi bilioni 3.392. Na nukuu, wanasema kwamba Rais Samia ameidhinisha pia fedha za ujenzi wa barabara za wilaya ya Hai shilingi bilioni 5.594, elimu sekondari ujenzi wa miundombinu ni bilioni 1.787, elimu msingi ujenzi wa miundombinu ni bilioni 1.669. Tunampongeza pia Mheshimiwa Rais Samia kwa kutuletea mbolea ya ruzuku.
Haya, asante mama. Sawa eh? Bana, kesho ndio kesho kuna uchaguzi. Sawa?
Uchaguzi wa nini tena?
Subiri sasa, kuwa mpole. Wapiga kura jumla ya 74,642 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura wanatarajiwa kushiriki katika uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 13 za Tanzania bara kesho Julai 13 mwaka huu. Jumla ya wapiga kura 74,642 walioandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura wanatarajiwa kushiriki katika uchaguzi mdogo na jumla ya vituo 205 vya wapiga kura vitatumika. Haya yamesemwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufaa Jacobo Mwambegele katika risala ya uchaguzi huo mdogo unaofanyika kujaza nafasi za wazi za udiwani. Jaji wa Rufaa Mwambegele amewataka wasimamizi wa uchaguzi wa vyama vya siasa na wagombea kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi wakati wa uchaguzi mdogo wa madiwani kata 13 Tanzania bara. Bwana, hizi kata hizi itabidi kesho tuzitafute kwenye Chai ya moto ya kesho ili basi tuweze kuzijua.
Mm.
Lakini mojawapo naijua ni Kilosa kule kuna kata moja.
Mm. Mm.
Nadhani wiki iliyopita tulizungumzia Shaka Abu Shaka, mkuu wa wilaya Kilosa, alikuwepo Magubike.
Mm.
Kama sikusema Magubike, kata Magubike nayo ni mojawapo.
Akiwa naye anagombea, alienda kwa ajili ya kampeni.
Hapana, alienda kwa ajili ya kampeni. Alienda pia hata huyu waziri wa mbunge wa jimbo la Kilosa huyu.
Mm.
Anaitwa nani ambaye alikuwa waziri huyu? Naye kwenye kampeni alienda kupiga debe. Nadhani katika kata mojawapo ni kata hii ni uchaguzi ambao zile kata ambazo labda diwani alifariki ama kuna rufaa zilikatwa na vitu vingine vingine kama hivyo yani.
Mm. Ya Kilosa. Mm. Mm.
Kwa hiyo kesho kuna uchaguzi wa kata 13. Tutaziangalia kesho hizo kata ni kata zipi ambazo uchaguzi huu unaenda kufanyika.
Mm-hmm. Basi tukapata mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea katika upande wa chai ya moto.
Kaa hapa, nikae pale, tule ngoma huku tukitengeneza siku iliyonyooka na burudani ya kutosha kutoka Bigbros Radio. Hii ni Bigbros Radio.
Fadhili, kabla ya kuendelea unaweza ukaniambia mikopo umiza ni mikopo ipi?
Mikopo umiza.
Mikopo umiza.
Mikopo umiza bwana, sasa hivi unajua kuna kampuni mbalimbali za wa kutoa mikopo na zingine ni kampuni zile hazipo kwa ajili ya kusaidia zaidi, zipo kwa ajili ya kuumiza.
Mm. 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 Ya kuumiza.
Kumuumiza mwananchi. Kuna mikopo mingine inaitwa nini kausha damu.
Mm.
Kuna kausha damu bwana, nilikuwa nitafuta. Hiyo ni mikopo ambayo kwamba unakopa unarejesha kila siku.
Mm. Mhm.
Yaani ukopa labda 200,000 kwa wale mama wajasiriamali wale, unataka kila siku wewe urudishe.
Mm. Urudishe.
Sasa ile usiporudisha yani siku moja unaenda kuchukuliwa vyombo vyako ndani, kausha damu.
Mm.
Kwa hiyo ni ile ambayo inakufanya wewe uwe na heka heka kila siku, uhakikisha marejesho unapata wapi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nayo pia yenye nahisi iko sehemu ya mikopo umiza.
Mhm. Mhm. Mchambuzi wa masuala ya kijamii Dr. Faraja Christoms amesema Watanzania wengi wamekuwa wahanga wa mikopo ili kwa mikopo hii kwa sababu serikali imeruhusu uwepo wake na taasisi hizi zimeonya namnukuu, anasema kwamba kama unakopa kwa ajili ya kufanya biashara ni nzuri zaidi kuliko kukopa kwa ajili ya starehe. Wakati mwingine wazazi wanalazimika kukopa kwa ajili ya kulipa ada. Bahati mbaya shule zetu haziwavumilii wazazi kulipa ada. Wanataka wazazi kulipa shilingi milioni 1 kwa wakati mmoja. Shule hizi zingewaelewa wazazi kwenye ulipaji wa ada, wasingeingia kwenye huu mtego. Pia hospitali, mgonjwa anapelekwa hospitalini, hahudumiwi bila fedha. Sasa ndugu wanalazimika kwenda kukopa bila kujali masharti ili wapate fedha kumsaidia ndugu yao. Lakini Dr. Christoms amesema hayo siku ya Jumatano Julai 12 mwaka huu wakati akichangia mjadala wa mtandao wa Twitter Space iliyoandaliwa na Mwananchi Communications Limited wenye mada ongezeko la taasisi za mikopo nchini ni fursa au changamoto kwa jamii. Lakini mchambuzi huyo huyo wa masuala ya uchumi na mtaalamu wa benki Klepa Lema amesema watumishi wengi wa umma wanatakiwa kupewa elimu ya kisaikolojia kwani asilimia kubwa wapo kwenye mikopo hiyo ya inaitwa mikopo umiza.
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 Na hapa bwana walimu wanatajwa kwamba ni namba 1 kwa kukopa.
Mhm. Mm. Mm. Ndo namba moja kwa kukopa.
Tunakuja manesi namba 2 kwa kukopa, na wengine wengine ndio wanafuata.
Manesi. Aha. Madaktari.
Madaktari nao Yeah.
Mhm.
Lakini walimu bwana ndio sijajua hivi shida ni nini?
Mm.
Kwa nini wanatajwa sana walimu ndio wanaongoza?
Sijajua na sijui shida ni nini. Na sasa hivi imekuja hiyo kausha damu mpaka wanafunzi wa sekondari kidato cha kwanza na kuendelea na wao wamejiunga katika kausha damu pia.
Mimi Na nilisikia pia hata hiyo issue wanafunzi wanacheza hadi michezo.
Mm. Hadi michezo.
Yaani ya kupeana pesa.
Mhm. Wajiuliza mwanafunzi wa sekondari anapata wapi hiyo hela ya kupeleka mchezo?
Ila wanafunzi wa miaka hii wana raha sana isi.
Wana raha eh?
Wana raha Fadhili, wana raha.
Wana raha sana
Yaani anashindwa kuwaza masomo, anawaza leo nikalipe deni kwa sababu mtu anapokea.
pesa. Yaani mwanafunzi wa shule ya msingi au hata huyo tuseme wa sekondari, yeye anashika 300,000, laki ngapi, sio anacheza michezo. Wewe enzi zako au enzi zetu sisi tunasoma. Wewe sawa, inawezekana labda wewe ndio enzi za wewe enzi zako za kucheza michezo. Sisi sasa miaka hiyo kwamba kwanza unatoka nyumbani.
Hapana. Hapana.
Yaani wanafunzi wa shule ya msingi safari hii umempa hela ndogo sana buku kwenda na shuleni.
Buku.
Acha nauli ya daladala, hiyo ni hela ya kwenda kula. Wa sekondari alikazaka buku mbili umempa. Umeelewa? Sisi enzi zetu unaondoka nyumbani asubuhi hujanywa. Yaani huyo tena huyo anaondoka na 1000 akashakunywa chai nyumbani. Sisi unaondoka nyumbani haujala chochote. Unatembea kwanza umbali mrefu kutafuta hiyo shule. Wewe ile saa 4 mapumziko, wewe ushahidi tu unatoka nje. Na sio wewe, yaani wanafunzi wengi ndio mko hivi kwa sababu ndio mfumo wa maisha wakati huo ulikuwa katika mazingira hayo. Unasubiria labda saa 6 ile chakula ngongo ngongo, waliokuwa nyumbani karibu waenda kula nyumbani. Wale wa mbali wale wanakaa wanasubiri mpaka saa 10 muda kutoka ndio waende nyumbani wakale chakula. Yaani mwanafunzi ambaye alikuwa jana usiku anakuja kula tena saa 10 jioni.
Jioni.
Acha kabisa. Na mtu huyo unakuta darasani ana perform vizuri. Sasa wanafunzi wa sasa hivi, yaani huwezi kwanza hauwezi kumshindisha na njaa kwa kiasi hicho. Sasa mpaka anafikia hatua na relax, anacheza michezo, mwanafunzi ana smartphone kali ya 300,000, 400,000, 500,000. Mwanafunzi ana iPhone X ambaye ikiwa mpya anauza milioni 1 sio na 200,000 na 300,000, iPhone X. Hebu fikiria. Mna raha sana wanafunzi wa siku
Sio mna raha. Mimi sio mwanafunzi Fadhili. Mimi sio mwanafunzi.
Wewe si wa miaka hii
Mimi enzi zangu nakumbuka kushika hela ndefu nilipewa, nilimlazimisha baba nikalipe ada.
au ulimdanganya?
Nilimlazimisha nikalipe ada kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nasoma boarding kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Asa wenzangu wanafukuzwa, mimi sifukuzwi, hata elimu Fadhili sifukuzwi. Siku nikamwambia baba naomba mimi nikalipe ada mwenyewe. Kwa hiyo tulichofanya nikaenda naye benki. Akachukua ile karatasi, akawa anajaza huko ananielekeza sasa. Hapo sasa ananifundisha jinsi ya kulipa. Akaniachia hela, kosa alilofanya alitoka. Kwa hiyo mimi nikachukua karatasi nyingine, nikaandika, nikalipa nusu ya fedha. Nyingine nikatia mfukoni. Sikula, nilitia mfukoni. Nikasubiri kufukuzwa. Sasa ile shule ilikuwa na tabia moja, ukifukuzwa anapigiwa mzazi wako ndo anakuja pale shule.
Yaani
Siku ambayo anakuja anasema kwamba mbona nimelipa ada yote? Akaonyeshwa anadaiwa kiasi fulani. Akakumbuka huyu mtu nilimtuma akalipe. Alivyoniita pale mbele ya headmaster, nakumbuka mpaka nilipewa suspension ya mwezi mmoja. Kwa hiyo alivyoniita pale akaniambia mimi nilikuachia hela na nilikupeleka benki mwenyewe na nilikuelekeza ilikuwaje.
Nikuachia ada yote.
Nikamwambia baba hela hizi hapa.
Sijala hata shilingi.
Nikazitoa. Sijala hata shilingi 10.
Nilikuwa na hamu ya kufukuzwa.
Nilikuwa nataka nikamwelezea ukweli. Mimi nilikuwa nataka nifukuzwe kwa sababu wenzangu wanafukuzwa, mimi sifukuzwi.
Umenikumbusha story moja. Kuna jamaa mmoja nilikuwa napiga naye story hapa Dar es Salaam miaka hiyo, lakini zaidi ya miaka 10 imepita, naikumbuka ile story. Akaniambia, unajua kuna watu wana hela sana. Kipindi hicho nazungumzia alikuwa ana story inamhusu mbunge wa Tabata miaka hiyo, siwezi kumtaja jina, lakini miaka hiyo huyu jamaa alikuwa anafanya kazi serikalini kwenye kitengo cha usalama, lakini alikuwa fundi ujenzi mitaani, anajulikana kama fundi ujenzi.
Ujenzi.
Akasema hivi, unajua kuna watu wana hela sana, kuna watu yani hawajui njaa ni nini. Akanipa story, akasema mimi nilikuwa najenga kwenye nyumba ya mbunge wa jimbo la Tabata kipindi hicho, sasa hivi tunazungumzia hiyo, simtaji jina. Akasema wakati tunajenga yani mtoto yule mbunge akaja anamuuliza baba yake, baba, kwani njaa ni nini? Sio mimi naelewa eh? Yule mbunge akasema, mwanangu njaa hujui? Mimi sijui baba njaa ni nini, nasikia tu watu njaa. Akasema sawa. Akamchukua yule mtoto akamfungia kwenye chumba kimoja. Asubuhi mpaka akasema baki momo nitakuambia njaa ni nini. Baadaye jioni akaenda akamfungulia. Akasema mwanangu unajisikiaje? Baba mimi nataka kula. Akamwambia hiyo unaisikia mpaka nataka kula ndio njaa ndio hiyo.
Ndo maana ya njaa.
Sasa wewe kwa sababu ulikuwa hujawahi kufukuzwa ada, kwa hiyo wewe ukatest, mimi nataka nifukuzwe. Hivi kufukuzwa ada kukoje? Sijui umenielewa? Sasa ndio mimi nikuja hiyo story. Bana, Zanzibar kule kulikuwa kuna katazo la kusuka.
Kusuka kwa wanaume.
Sasa taarifa ambayo imekanushwa ama imerekebishwa ni kwamba zuio lile limeombwa radhi. Kwamba ulikuwa kwamba ukitaka kusuka upate kibali,
Na cha kutoa shilingi milioni 1.
unalipia milioni 1 ili uweze kupata kibali kile uweze kusuka.
Kusuka.
Sasa lile limeomba radhi limekuwa kama ifuatavyo. Sawa?
Ndio.
Baada sijajua, naona kuna watu wameingilia kati. Jana wakati tunajadili habari, mimi nilikuuliza kama utakumbuka.
Ndio.
Sasa wanakataza kusuka. Je, kwa Wazanzibari tu, ule mji wa kitalii? Je, kwa wageni wazungu ambao wakuja kutalii wanasuka inakuwaje? Sasa uliniuliza
Mimi ndio niliokuuliza hilo swali. Wao ukaniambia ni kwa wakazi wazaliwa wa wapi? Wa Zanzibar.
Wa pale inawezekana hapo utamaduni wao hivyo. Basi nilikuwa sahihi. Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni, Michezo Zanzibar, Tabia Maulid Mwita ameomba radhi na kutengua kauli iliyotolewa na katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar, Dr. Omar Adam, ya kwamba mwanaume yeyote anayetaka kusuka visiwani humo itambidi ailipie kiasi cha shilingi milioni 1 ili kupata kibali cha kusuka. Waziri Tabia amesema katibu mtendaji huyo aliteleza na kwamba Zanzibar inasimamia sheria inayotaka kulinda mila na utamaduni wa Mzanzibari na ipo kanuni inayoeleza katika mipaka ya Zanzibar wanaume wa Zanzibar kusuka ni kinyume na mila, utamaduni na desturi, na yeyote atakayekiuka hayo atachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kutozwa faini ama kifungo cha miezi 6. Aidha, waziri amesema kwamba wizara yake itaendelea kuheshimu tamaduni za watu wengine ikiwemo pia kuzingatia haki za binadamu na kwamba sheria Zanzibar ziko pale pale kwamba mila, silka na tamaduni kuendelea kulindwa. Kwa hiyo waliokatazwa hapo bwana ni vijana wazawa, vijana wa Kizanzibari, wazawa wa Zanzibari ndio waliokatazwa.
Ni wazawa. Aha. Wazawa Zanzibari.
Wamesema kwamba wao wataendelea kutamaduni zile na pia inaheshimu utu wa watu, sawa, haki za mtu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wageni ruksa, wala haina shida kabisa.
Luksa. Lakini kwa wazawa wa pale ndo mpaka wapate kibali cha shilingi na walipe shilingi milioni 1.
Kibali cha milioni 1. Kwa hiyo bwana, mpiga picha yetu hapa bwana Ali akitaka yeye kwenda Zanzibar asuke, haina shida, anakaribishwa sana.
Aende akiwa amesuka.
Akitaka yani bila milioni 1 hivi haimuhusu yeye, haimuhusu.
Haimuhusu yeye. Lakini tuje katika upande wa lugha ya Kiingereza, kwa sababu baadhi ya wananchi wameomba serikali waongezee walimu wa lugha ya Kiingereza.
Imekaaje hiyo?
Hawa ni wananchi kijiji cha Mkwaja wilayani Pangani mkoa wa Tanga. Wamemwomba mkuu wa wilaya hiyo Zainabu Abdalla kuangalia uwezekano wa kuwaongezea walimu wa lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza. Kiswahili ni lugha ambayo naipenda sana.
Unawaza nini bwana?
Nawaza Kiswahili.
Acha kuzuga.
Unajua tupotoka kuadhimisha siku ya Kiswahili tarehe 7.
Tarehe 7 ilikuwa.
Kwa hiyo bado mwendelezo upo pale pale. Lakini sasa hawa wameomba waongezewe walimu wa lugha ya Kiingereza kwenye shule zao za msingi na sekondari ili kuwafanya wanafunzi wengi kufahamu lugha hiyo, kwa kuwa wanashindwa kufanya biashara na watalii.
Okay.
Hii kweli nawapongeza kwa kitu ambacho wameamua kukifanya, kwa sababu watu wengi tunashindwa kuongea na watalii. Au mtalii anakuja unaambiwa nenda kamdirect huyo mtalii kufanya 1 2 3. Yaani Watanzania wengi tunashindwa kutokana na either shule tulizopitia au walimu wachache wa lugha ya Kiingereza.
Ukilinganisha na majirani zetu kama Kenya hivi.
Kama Kenya. Lakini kwa mtoto aliyosoma English medium kuanzia primary mpaka sekondari, huyu anakuwa yuko vizuri. Lakini vipi kwa sisi ambao tumesoma Santi Kayumba? Tunatakiwa na sisi kidogo tupate juhudi za kuongeza angalau hata mtoto akianzia darasa la kwanza mpaka la 7 kidogo Kiingereza kinakuwa Kiko vizuri, lakini sio vizuri sana, lakini ni vizuri, na akienda sekondari anazidi kuongeza uzuri zaidi katika lugha hiyo ya Kiingereza. Au Fadhili wanasemaje?
Ni uko sahihi.
Niko sahihi? Kwa mara ya kwanza Fadhili amenikubali pointi yangu.
Mimi nakukubali mara nyingi, sio mara, hapana.
Umenikubali pointi yangu.
Tuendelee.
Aha. Akiongea kwa niaba ya wananchi hao, Juma Majidi amesema lugha ya Kiingereza imekuwa tatizo kwa baadhi ya wananchi kijijini hapo na kufanya washindwe kufanya biashara kutokana na kutojua lugha hiyo. Kwa upande wake DC Zainab ambaye anaendelea na ziara ya kusikiliza na kutatua changamoto za wanakijiji katika vijiji mbalimbali huko Pangani, aliyoipa jina la Twende na Mama Samia kijiji kwa kijiji. Hili ni jina la kampeni yake ya DC huyu Zainab.
Twende kijiji kwa kijiji.
Amewataka twende na Mama Samia kijiji kwa kijiji.
Kijiji kwa kijiji.
Amewataka walimu wa somo la Kiingereza kutumia lugha hiyo ili kuwawezesha wanafunzi kupata maarifa na kuahidi serikali itafanyia kazi ombi lao.
Hongera sana DC Zainab.
DC Zainab huko Pangani.
DC Zainab bwana alikuwa Bagamoyo.
Bagamoyo.
Yeah. Huyu DC Zainab pia ni mke wa waziri wa maji Juma Aweso, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la pale Pangani pale.
Jumaa Aweso.
Na yeye pia alikuwa Bagamoyo, lakini alikuwa kwanza Pangani, alafu aliletwa Bagamoyo, karudishwa tena Pangani.
Pangani.
Ameahidi kulifanyia kazi hilo. Lakini ndio maana tunasema jamani, tusome.
Unajua sometimes Fadhili, hata sisi watoto tunawaaibisha wazazi wetu. Unakuta mzazi anafanya biashara, Tanga kuna watalii wengi, wanakuja lugha anayoongea ni ya Kiingereza, mama anamuita mtoto.
Sana. Sikapeleka shule mtoto, kalipa ada kule.
Ndio nisaidie uni.
Wao mamilioni ya pesa imekatika kule. Njoo sasa hapa. Kwa sababu wazazi hatuwezi kuwalaumu, kwa sababu unajua enzi za miaka hiyo kupata kwanza nafasi ya kusoma tu shule yenyewe Tanzania ilikuwa ni chache sana.
Ni chache.
Lakini sasa hivi shule uwe pesa yako tu.
Ziko nyingi.
Mzazi anajitahidi yeye amsomeshe mwanae, mtoto anaenda kula amaliza form 4, hata Kiingereza cha kuongea block na mzungu bado hatujui kweli.
Na ukiangalia elimu ni bure sasa hivi.
Sasa hivi ni bure kwa shule za serikali.
Ni bure kwa shule za serikali. Kwa hiyo hata wananchi wameomba katika shule za serikali waongezewe walimu wa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiingereza ipewe kipaumbele kidogo ili kuweza kuwasaidia katika biashara zao.
Walimu wa Kiingereza. Sasa shida huko vijijini ilivyo, hata kama ukiongeza walimu, unaweza shida isije kawa walimu, wanafunzi wenyewe.
Shida ni wanafunzi.
Mzazi huyo huyo anamtuma mwanae baada ya kwenda shule, nenda kachunge, nenda sijui twende shambani, leo usiende hivyo yani. Mzazi naye pia kumhimiza mwanae aende shule ambaye ni changamoto. Naye pia hiyo upande wa pili, wasitake walimu tu, wao wanatimiza wajibu wao kupeleka watoto shule, wanasisitiza watoto waende shule, wanasimamia masomo. Mtoto akitaka kusoma anakagua mzazi daftari, mwanangu ulipoandika leo wapi? Haujapewa kazi yoyote ufanye kazi. Lakini sisi utamaduni wetu sisi wa Tanzania hatuna hayo mambo. Yaani hatuna. Ndio maana mtoto anaweza kaenda darasani, afiki darasani na kaa vichakani kule, hatujui. Mtoto anafika darasani haandiki, sisi hatujui kwa sababu hatukagui. Yaani sasa lile tatizo likishaiva limepasuka sasa. Ndio unaitwa mzazi njoo shuleni, ndio unaanza kujua mtoto kumbe ana mwaka wa pili hata kuandika haandiki. Mtoto ana miezi 6 hata darasani haingii. Hilo kwa sababu gani? Wazazi hatushirikiani ipasavyo na walimu kulea wanafunzi.
Ndio.
Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amesema licha ya Tanzania sawa kuingia katika uchumi wa kati, lakini bado hali ya umaskini imekuwa tishio kwa kuwakabili wananchi, hususani wale wanaoishi maeneo ya vijijini. Pinda ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la kumshauri rais kuhusu utekelezaji wa masuala ya kilimo na chakula amesema hayo jijini Dodoma baada ya waziri wa mifugo na uvuvi kuzindua mkakati wa miaka 5 wa kuleta mabadiliko katika kilimo chini ya shirika la ukuaji endelevu wa mifumo ya chakula barani Afrika AGRA. Sawa, waziri mkuu huyo mstaafu amesema mabadiliko hayo yanatakiwa kuwatoa wakulima katika hali ya umaskini walionayo, ikiwemo kutumia teknolojia ya kisasa kwenye uzalishaji. Licha ya kuingia katika uchumi wa kati, Waziri Mkuu Mizengo Pinda amesema bado hali ya umaskini imekuwa tishio kwa kuwakabili kuwakabili wananchi hususan wale wanaoishi maeneo ya vijijini.
Ndio. Ndio.
Leo tunaona kwamba tunasema tumeingia katika uchumi wa kati, lakini bado ukiingia vijijini bado hali ni tete sana.
Mm. Mm. Mm.
Hali ya uchumi ni ngumu.
Ni ngumu.
Mtu mwingine anakula mlo mmoja.
Mmoja. Mhm.
Kwa hiyo hali bado sio njema. Tuelekee kule Kenya.
Mhm.
Rais William Ruto ametoa onyo kali kuhusu maandamano ya Azimio yaliyopangwa kufanyika siku ya Jumatano ambayo ni jana.
Ni jana. Mhm.
Rais Ruto amethibitisha kwamba hataruhusu maisha ya Mkenya yoyote kupotea kutokana na maandamano hayo.
Ndio. Hayo. Mhm.
Alinukuliwa akisema kwamba walifanya maandamano na Wakenya 6 wakapoteza maisha yao.
Mm.
Mnataka maandamano ifanyike, maisha mengine yapotezwe, haitatokea.
Mm.
Ruto amesisitiza hivyo.
Mm.
Ili kujiepusha Rais Ruto amesema kwamba hataruhusu kifo chochote kutokea na kuridhika kwa mtu kisiasa. Kiongozi huyo aliambia upinzani kukubali matokeo ya uchaguzi Agosti yaliyofanyika Agosti 22 mwaka jana.
Ndio.
Sasa akaendelea kusema kinara upinzani Raila Odinga huyo kuwaongoza wafuasi wake barabarani kwa maandamano dhidi ya serikali Jumatano.
Mm.
Maandamano hayo yanatarajiwa kufanyika katika miji mikuu nchini, miji mikuu tayari maandamano hayo sawa, nchi